Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafutia tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanamke ambaye inasemekana mwanamke huyu bana amebebeshwa mimba na PATRICK Kanumba, ambaye pia alikuwa anahusishwa kuwa na mahusiano na mwanadada NIFFER. Sasa mwanadada huyu bana ameweza kushambuliwa na watu kwa sababu ya jinsi alivyojeuri, na pia watu wengine wamemwambia kwamba Patrick amekosea sana kubebesha mimba mwanamke kama huyu, kwa sababu mwanamke kwanza ni jeuri, mwanamke huyu kwanza ni mjuaji, mwanamke anafanywa interview akiwa anakunywa Savana kwa pembeni, lakini pia jinsi anavyomwambia anasema kwamba mama mkwe wake ambaye ni mamake na Patrick atake asitake ajiandae kupokea mjukuu, atake asitake ajiandae kumpokea mjukuu wake na atamlea no matter what, anataka au hataki, ila atamlea tu mjukuu wake. Sasa hicho kitu watu wengi wameweza kuchukizwa wakisema kwamba mwanamke hafai kabisa kuwa mwanamke, si mwanamke wa kuolewa. Ila huyu ni wale ambao ni pasua kichwa, unakutana naye siku moja unambebesha mimba, halafu anakuja kugeukia, mambo yanakuwa ni mengi, anataka kila kitu kiwe juu yako, upambane ule mtoto, usaidiane naye, ufanye nini hivyo. Halafu sometime wanawake hivyo wanakuwa na wagomvi mno, yani ugomvi huwa hauishi. Ugomvi kwao ni sehemu ya maisha, ni kama suna, yani wao kupigana ndo wanapata furaha, wanaona kwamba yes, kuna kitu nimekifanya leo.
Kwa mama mkwe wangu, popote ulipo, tegemea unaletewa mjukuu. Mjukuu utambeba tu mkwe wangu, taka usitaki, mjukuu utambeba. Nakupenda mkwe wangu, na mjukuu wako anapenda Savana vipi?
Sasa Juma Lokole amekuja kuposti hiyo video na kusema kwamba mama mkwe anaambiwa atalea mjukuu mpenda Savana, atake asitake, atake asitake, mama mkwe ajiandae kulea mjukuu. Juma Lokole akasema kwamba hapa ndipo ninapo amkubaligi NIFFER. Kama kweli anatembea na Osman, huwezi mwambia hivi mama yake eti atake asitake. Yaani kikweli huyu mwanamke hajielewi, hajielewi kabisa. Wasi kwamba dear son don't try this. Mwanangu naomba usijaribu kabisa kupata wanawake wa hivi. Wasema kwamba amen. Wasema kwamba atakuwa amenitafutia kesi mama yake jamani. Wasema yani sehemu hii ya my dear loving son na vile umefanana uhandsome na Osman, don't even try to do this for me. Nakupenda sana. Wasema mjukuu anapenda Savana ila kuna watu hawana adabu jamani. Yaani kabisa unamwambia mama mkwe wako hivyo kabisa. Kwa kweli sometime tuangalie na wanawake wa kudeti nao, wengine ni pasua kichwa kabisa, hawafai kabisa hata kuwakaribisha kwenye nyumba yako, kwa sababu ni aibu kubwa unakuwa unajitafutia, aibu ya mwaka. Sasa mwanamke kama huyu hana stara, mwanamke kama huyu hajiheshimu, halafu na wewe unafurahia kwamba nimepata mwanamke wa hivi? Hapana, kwa kweli mimi ninawashaurini jamani, tuangalie na wanawake wengine wa kuishi nao na kuwatongoza. Si kila mwanamke anafaa kudate naye. Wasema kwamba tunawaombea watoto wetu wa kiume jamani, mtoto wa mwanamke mwenzetu kadandia mtumbwi wa vimbwengo. Ni mauzauza tu mwanzo mwisho, yani safari yake sijui kama atafika vizuri. Wasema bora hata hawa kuliko yale ya polisi. Wanasema kwamba yani Mungu awasaidie watoto wetu wa kiume, maana mimi sijui siku mkwe ananiambia huu ujinga sintakuwaje. Wasema alafu itabidi tuongee na Osman jamani, atuambie juju yake ni tamu kiasi gani, maana sio kwa kugombaniwa huku. Wanawake wengi naona wanamlilia kweli kweli huyu kijana. Wasema sio Othman, mwite Ochu. Wasema ingekuwa mimi hata kama nimekojoa ndani mara 1000, mara laki, mara milioni, huyu mtoto sio wangu, nakataa. Yaani mwanamke anaonyesha dalili tu ni gaidi, ni mshari. Wanasema alafu Juma ni mkorofi sana. NIFFER ameshakanusha habari za mahusiano. Mtoto wa watu anasema hana mahusiano na mtu ambaye mnamhusisha. Jamani mpumzisheni, ameshakataa. Mbona mnaanganiza kila siku ana mahusiano na huyu kijana? Wanasema kwamba akauzia Blue Band kwenye kopo la Nido. Wanasema kwamba wanaume punguzeni wa kuzaazaa bila mpango. Angalia sasa unapata mwanamke wa aina hii, hamheshimu hata mamako mzazi. Mwisho wa siku mamako anakuwa anatukana tu na vimada vya kijinga kama hivi. Wanasema huyu demu amezaa na Brown yule bisho matatu, kumbe ni hamnazo kabisa aisee. Nilikuwa naona ni mwanamke ambaye anajielewa, kumbe akili yake ni chenga. Wanasema na Nabashi na kuomba niko chini ya miguu yako uje unistiri mamako. Nitakuja kuzimia mara mia jamani, na kuomba. Wasema Nabashi baby, usimsikilize mama mkwe, kisa gani kikubwa, tunapendana. Anasema atake astake mtoto atalea. Love you my Nabash. Watu wanaita utani. Sasa kwamba kuna aina ya wanawake aise, hata kama kichwa cha chini kinakupelekesha vipi, kikweli sometime utakuja ujutie wewe mwenyewe. Kwa nini ulidate na hii mali? Kwa sababu ya mambo yake ambayo anayafanya. Wasema huyu si mtumwa kabisa jamani, ukweli humweka mtu huru. Sasa ndo anaongea na mama mkwe jamani kwa njia hivyo kweli. Kweli kabisa. Mama yangu nilikuwa tunamwambia hivi, tunaachana. Wasema kwamba lakini hajataja mtu hapo. Wasema kumekucha kumekucha. Niffer mwache apambane atengeneze maisha. Mume atajileta mwenyewe. Pesa ni muhimu kwanza kuliko kuanza kusumbuka na wanaume kwa sasa. Niffer, pambana kutafuta pesa, pambana kutafuta pesa yako mwenyewe na Mungu akusaidie ufanikishe kupata pesa unayoitaka. Hayo mambo ya wanawake, mambo ya nini, achana nayo mambo ya wanaume. Kumwambia mama mkwe unamwambia tu Juma kwani shingapi? Unamchana tu kwani shingapi? Mwanae si ndo alikupenda, mwanae si ndo amekutaka. Sasa lazima umchane ukweli, mwambie usiogope. Wanasema kwamba au basi mambo ni hatari kweli kweli. Wanasema unakuta ndo ana mimba yako ya miezi 8 alafu anaanza kuongea ujinga kama huo. Yaani kikweli moyo unaniuma mimi, najisikia vibaya sana. Wanasema kwamba madai yake anamkomesha mama mkwe, madai yake eti anamkomesha mama mkwe. Huo si ni ujinga tu jamani? Anamkomeshaje mama mkwe kwa ujinga ujinga kama huo? Hiyo ni akili ya kitoto. Atulie, alee mtoto kama kweli anataka apewe huduma zote ambazo anazitaka kutoka kwa Osman. Wanasema kunywa pombe ili hali una mimba ni kosa kisheria, anahatarisha afya ya mtoto mtarajiwa, ashtakiwe huyu mwanamke. Anasema huyu naye kila atakayetembea naye basi ana mimba. Alikuwa kwa Aslay, mwisho wa siku alibeba mimba. Mimba hewa, mimba sijui ilishiaga wapi. Wasema huyu alifaa apate mama mkwe kama mama yangu, alafu mimi niwe wifi yake. Mbona angefly tu show? Yaani angefly mno, angeenjoy mziki mnene kutoka kwa hii familia yetu. Inaonekana familia inajikubali kweli kweli kwamba yani angepata mama mkwe kama mama yake mzazi na huyo binti, alafu akapata pia wifi kama yeye, basi angeenjoy show. Kwa hiyo unasema kwamba mwanamke huyu bana si wa kuoa kabisa. Wanasema kwamba jamani ni pombe jamani, ikishakata atakuwa na akili yake vizuri. Yaani mimi ndo ningekuwa huyo Osman alafu nipate mwanamke ndo Niffer, nisingekubali apitie takataka zote hizi anazozipitia. Mdada wa watu anajiheshimu sana. Mimi namuomba Mungu ampe mume mwema. Huyo Osman atakuja kukumbuka shuka pamekucha tayari. Huruma jamani. Wanasema kwamba imebidi mtangazaji acheke, make ni kichekesho kwa kweli. Famasiala nyie jamani. Ni hatari kweli kweli. Kuoa inahitaji moyo, inahitaji moyo tena kiwango kikubwa mno. Pole sana Osman kwa kuchezea bahati kumwacha Niffer. Jamani, hizo ni comment za watu, weka comment hapo chini.